Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena. Huu ni wakati mwingine tunakutana mahali hapa. Kipindi chetu pendwa ni kile kile The Counter Book. Bana, show ya kijanja ambayo iko kufungua page moja kwenda page nyingine. Bana, jina langu ni ile lile tu MC Tallerboy, yani MC TALLERBOY. Ukipita mtandao wa kijamii unaweza ukanicheki bana, mambo yatakuwa mazuri, kila kitu kinakuwa poa. Bana, hii ni Nish TV. Endelea kuikumbatia, mambo mazuri yanakuja kupitia hapo. Sasa leo tumeweza kukutana bana na mtaalamu wa afya. Tunakwambia leo tunaenda kufungua page tena na mtaalamu wa afya. Leo tunayo mada nzuri, mada yetu pendwa inayosema kwamba lishe ya mama na mtoto. Wewe unayenitazama unaweza kuwa unajiuliza lishe ya mama na mtoto inakuweje? Mama, mtoto, pindi mama anapojifungua, mtoto anapozaliwa, ni vitu gani vinatakiwa avifanye mama ili mtoto aweze kuwa na afya njema? Mtoto anatakiwa anyonye kwa kipindi cha muda gani ili naye aweze kukua, aweze kuwaje? Lakini pia ina faida gani za mtoto kunyonyeshwa au ina faida gani kwa mama pindi anaponyonyeshwa? Tuko hapa na mtaalamu wetu, sitaki nikumalizie utamu. Tuko hapa na mtaalamu wetu. Bana, karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji anayetutazama kupitia Nish TV kwa saa huu, anatamani kujua wewe ni nani na leo tunapoenda kuzungumzia lishe ya mama na watoto umetuandalia nini? Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji kwa kwanza kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na jamii, kuielimisha kuhusiana na jambo zima la lishe ya mama na mtoto.
Ndio.
Bila kwenda mbali, kwa majina naitwa Chuchu Nyamkunga, ni afisa muuguzi ambaye hasa nimejaribu kubobea na kufuatilia kiukaribu kuhusiana na masuala mazima ya afya ya mama na mtoto.
Okay, anaitwa Mr. Chuchu Nyamkunga. Huyu ni afisa muuguzi mwandamizi kabisa. Sasa leo anaenda kutupa kabisa madini, anaenda kutupa kinachostahili kuhusu mama, lishe ya mama na mtoto. Mama na mtoto. Tunaomba tujue vizuri kwanza nini maana ya lishe. Tunaposemea lishe, lishe inamaanisha nini? Unajua kuna jamii ambazo zinatuzunguka zikisemea sana sana kuhusu lishe. Sasa tunaomba tujue kidogo kuhusu nini maana ya lishe tunapoenda kuzungumzia mada yetu ya leo ya lishe ya mama na mtoto. Karibu sana.
Asante sana. Tunapozungumzia swala la lishe ya afya ya mama na lishe ya mama na mtoto, tunazungumzia chakula ambacho mama anatakiwa kukitumia, lakini pia kimsaidie pia na mtoto, ama akitumie mama na atumie na mtoto. Kwa kiujumla tunasema ni lishe ya afya ya mama na mtoto. Tunazungumzia chakula kwa kitaalamu tunaweza tukaita ni balanced diet, mlo kamili.
Mlo kamili.
Kwa mlo kamili ni mlo ambao umejaribu kuchukua katika kila nyanja, wanga kidogo, tunachukua protini, tutachukua fati, tutachukua masala ya vitamins limo, tutachukua hata na maji yanakuwemo ndani katika swala hilo zima, kwa sababu pia ni miongoni mwa kukamilisha ule mlo kamili.
Tunaweka vitu vyote. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa tukizungumzia swala la lishe ya mama na mtoto, tunazungumzia pindi mtoto anapokuwa akizaliwa. Kabla mtoto hajazaliwa, tunamzungumzia mama aliyebeba mtoto ile mimba, ambao kwamba baadaye kuja kututolea mtoto ambaye atakuwa na afya nzuri, afya njema itakayoweza kuimarika kwa namna moja au nyingine kwa mtoto huyu.
Aliyebeba ile mimba ile. Okay.
Kwa yeye mama anatakiwa yeye kwanza, kabla katika kipindi hiko anatakiwa atumie, awe katika mfumo mzima wa kutumia chakula sahihi au mlo kamili kiujumla.
Mlo kamili. Okay. Mtazamaji wa Nish TV, hii ndio maana halisi ya kwamba tunawafuata wataalamu wa afya kupata kuyajua mambo yanavyotakiwa. Tumeshaona lishe. Mama anaye aliyebeba mimba anatakiwa kupata lishe au mlo kamili kabla hajajifungua ili hata mtoto aenda kuzaliwa naye anakuwa na lishe, si ndio?
Ndio.
Karibu sasa tumwangalie sasa mama akishajifungua, mama amejifungua mtoto. Sasa kuna ile namna mama anatakiwa aweze kumfanyia, aweze kuchukua mlo kamili kwa ajili yake na kwa ajili ya mtoto. Sasa hii kwa ujumla huwa ina faida gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mama anapokuwa akitumia chakula kile, mama anatakiwa atumie chakula mlo kamili kwa niaba kubwa ya kuweza kuandaa chakula cha mtoto. Ukumbuke katika kipindi hiki chote Mtoto hatumii chakula kingine chochote isipokuwa ni maziwa ya mama.
Maziwa ya mama.
Na tunashauri sana jamii kwa ujumla, pindi mtoto atakapokuwa mama atakapokuwa amejifungua, mtoto kapatikana, aendelee kutumia maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi 6 bila kuchanganya chochote.
Kwa hiyo mama chochote. Kwa mama pindi anapojifungua, mtoto anatakiwa kunyonyeshwa miezi 6 hata bila kupewa maji.
Miezi 6 bila kupewa maji, bila kupewa chochote, atumie maziwa ya mama miezi 6 bila kupewa chochote.
Okay. Mama tu. Hapo hapo sasa, hapo katikati wapo akina mama. Tuseme ni mimba yake ya kwanza, amejifungua alafu ananyonyesha. Ana ile experience ya kunyonyesha. Maana mtoto ananyonyesha mtoto kidogo kang'ata. Sasa wale wanaotoa watoto wasinyonye miezi 6, unawapa funzo gani kutokana na hii statement ambayo tuambia mama anatakiwa kunyonyesha mtoto miezi 6 bila kuacha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Umeniuliza swali zuri sana ambalo kwamba kwa jamii nyingi inayotuzunguka sisi amini Watanzania kwa ujumla tulio wengi, kuna kitu kimoja tunaweza kusema ni kama myth. Yaani ni kama idea watu wanayo, yaani ni kama kitu fulani kwa utamaduni fulani.
Ka utamaduni fulani.
Watu wanadai kwamba kumnyonyesha mtoto ukimweka kifuani kwamba utasababisha maziwa yatalala mapema kiasi kwamba
Watu wanataka wabaki na
unapokuwa kwamba umeamua, kwa sababu swala la kubeba ujauzito huwa ni maamuzi, na tunashauriwa liwe ni maamuzi, kwa sababu tayari unatoka katika level moja unaingia katika level nyingine, kwamba tayari ushaitwa mama, na ukishaitwa mama tunatamani sana kwa namna moja au nyingine
Ndio. Ndio.
uingie katika jukumu zima lile la mama, ufanye kama mama inavyotakiwa. Mnyonyeshe mtoto. Mtoto anashauriwa anyonyeshwe katika kifua cha mama. Tunazungumzia kwamba unapomweka mtoto kifuani na ukaanza kumnyonyesha, kuna faida kuu mbili.
Ndio.
Cha kwanza tunazungumzia kwamba unatengeneza kitu kinachoitwa bonding.
Ndio. Bonding.
Bonding. Kitaalamu inaitwa bonding, lakini Kiswahili chake tutazungumza kwamba unauweka uhusiano wa mtoto na mama karibu.
Ndio.
Lakini kingine ni kitu kingine kinaitwa kwamba ni kama njia moja, kama tunasema kwamba kama kangaroo. Kwa watu ambao wamewahi kufika baadhi ya mahospitali huwa tunasema ile kangaroo method. Yaani unamweka mama kupata, mtoto anapata joto lile la mama asilia kutoka kwa mama na mtoto.
Ndio. Kwa mama.
Kwa ile unapokuwa ukifanya vile, cha kwanza inamsaidia mtoto katika ukuaji wake, lakini pia unatengeneza mahusiano mazuri kati ya mama na mtoto.
Ndio. Na mtoto. Hapo kwanza, mtazamaji, kuna faida nyingi sana za kunyonyesha kama alivyoweza kutuambia mtaalamu wa afya. Mama unapojifungua mtoto, unapoenda kumnyonyesha yule mtoto, unapomweka, unapokuwa unamnyonyesha, tunasema mtaalamu alivyotuambia, unatengeneza una uhusiano mzuri kati ya mama wewe na mtoto unayekuwa unamnyonyesha. Kuna uhusiano unatengenezwa, lakini kiachana na hicho pia inamsaidia mama kumpatia mtoto joto ambayo inamsaidia kukua. Kwa hiyo tumeweza kusikia maana ya bondi. Bondi ni uhusiano kati ya mama na mtoto, lakini kingine tumeambiwa ni namna mama anavyomweka mtoto anapata joto. Kwa hiyo ile joto la mama linamsaidia kukua vizuri mtoto, si ndio?
Yeah, ndio.
Sawa. Sasa wale ambao sasa naomba kwanza turudi hapa tuwakamate wale akina mama wale mose tuseme ni mimba yao ni ya kwanza kabisa, alafu hana experience au hajawahi kuhisi kile, hajawahi kupata ule utamu anapokuwa anamnyonyesha mtoto. Kuna wale watoto wakorofi, nasikia sana sana sio watoto wa kiume au watoto wameota meno miezi mingapi hapo, alafu kipindi anaonyeshwa anaanza kung'ata ile ziwa la mama, alafu unakuta anaanza kurukaruka, mtoto zila, yani anaona kama ile namna gani ile anamtekenya, anaona bado mtoto unaona kama amekuwa simnyonyeshe. Watu kama hao unawapa funzo gani? Yani tupe zile faida za mtoto kunyonya yale maziwa ya mama.
Asante sana. Mtoto kunyonya maziwa ya mama anapata faida kadha wa kadha. Faida namba moja, maziwa yale ya mama ndio lishe iliyo kamili. Kama tunavyotumia balanced diet sisi watu tuliokuwa watu wazima, ndani ya maziwa yale anapata kila kitu kinachostahili kwa mtoto katika ukuaji wake. Hilo namba moja, na ndiyo yanayomsaidia katika ukuaji wake.
Ndio.
Ukumbuke katika maziwa haya pia ndiko ambako yanakutengeneza hata ule ufahamu na ukuaji wa ubongo wa mtoto.
Unapatikana ndani ya lishe ile anapokuwa akinyonya maziwa yale ya mama kabla hajafikisha miezi 6. Ninarudia tena, mtoto aendelee kutumia maziwa ya mama bila kuchanganya kitu chochote. Kuna vitu vingi tulivyonavyo kulingana na jamii zetu tofauti na makabila tofauti tulionayo katika Tanzania yetu na dunia kwa ujumla.
Ndio.
Mwingine anakueleza kwamba anapokuwa amezaliwa akifikisha miezi 4 au miezi 5, anza kumpatia uji, ataacha kula, mara mtoli, mtengenezee viuji vilaini kidogo, hashibi huyu.
Mara mtoli.
Hiyo si dhana sahihi.
Ndio.
Kinachotakiwa mama anatakiwa ale vizuri, ale mlo kamili, atengeneze maziwa ya kutosha.
Ndio.
Anapokuwa akitengeneza maziwa ya kutosha, ahakikishe mtoto anyonye vya kutosha, na inashauriwa mtoto anyonye akiwa kifuani. Kwa wale ambao tayari kuna changamoto kulingana na hatua moja, namna moja au nyingine ya kutafuta ugali, kuna wakina mama ambao tayari ni wafanyakazi, ndipo pale ambapo tunapoenda another steps.
Okay. Okay, sasa hapo mimi nilikuwa natamani nijue kwenye hizi faida za mama kumnyonyesha mtoto.
Ndio.
Kuna moja ya issue huwa tunasemea, kuna baadhi ya watu tunasikiaga wanasema kwamba maziwa ya mama au mtoto kipindi anapokuwa ananyonya akiwa mchanga mpaka anapoenda kukua, yale maziwa ya mama ni kweli yanaweza kumsaidia mtoto kwenye ukuaji uzuri wa ubongo wake. Alafu pia nasikia inaweza ikamsaidia mtoto akakua na akawa na afya njema na akawa mtoto wa kujiamini na akawa na akili nzuri darasani.
Yeah, ndio ndugu mtangazaji. Maziwa ya mama yanatengeneza kwanza kinga nzuri ya mwili wa mtoto
Kwa hiyo inaweza kumsaidia pia mtoto kumlinda dhidi ya magonjwa.
dhidi ya magonjwa. Bila kusahau, katika kipindi chote hichi cha ukuaji kuna utaratibu ambao na wakina mama wanatakiwa pia wasisahau kupata chanjo.
Okay.
Chanjo za watoto ni muhimu sana, ambapo kwamba wakina mama wengi wanajisahau kuacha kuwapeleka watoto kupata chanjo, wanawapa chanjo zile za awali, baadaye wanapotea, hawaonekani kabisa katika swala zima la kuendeleza mwendelezo wa chanjo. Akishapata tu baada ya kujifungua ile chanjo ya kwanza, pindi anapojifungua zile zingine unaweza kujikuta akaenda hii nyingine akasahau. Lakini maziwa yale ya mama yanatengeneza kinga ya mwili wa mtoto, yanasababisha ukuaji wa mtoto kukaa vizuri, anakuwa vizuri akiwa na afya nzuri.
Ndio.
Muhimu zaidi ni kwamba lazima ufuatilie ukuaji wa mtoto katika hali nzima ya kuangalia kwamba mtoto anatumia maziwa, anakunywa maziwa ya mama ya kutosha, kwa maana ya kwamba ananyonyeshwa vya kutosha, na kuangalia pindi anapokuwa amepata labda kuna mtetereko wote wa afya, unaweza ukafika katika vituo vya kutolea huduma vya afya ili mtoto aweze kufanyaje, kuangaliwa kwa ukaribu. Lakini muhimu ni kwamba maziwa ya mama ndiyo yanayomsaidia ukuaji wa ubongo wa mtoto ukae vizuri.
Ndio.
Maziwa ya mama ndiyo yanayoimarisha afya ya mtoto kukaa vizuri katika kutengeneza kinga zake.
Ndio.
Maziwa ya mama ndiyo yanayofanya hata ule ukuaji mzuri wa mtoto kiumbo uonekane uko vizuri. Usisahau mama anatakiwa kula, kwa sababu kula kwa mama ndio utengenezaji wa maziwa ya kutosha na mazuri yenye afya kwa mtoto.
Kwa mtoto. Bana mtazamaji wa Nish TV, tunaendelea bana na kipindi bana ni The Countable, na leo bana tuko na mtaalamu wa afya, na leo tuko na mada yetu nzuri sana inayozungumzia lishe ya mama na mtoto. Tumeweza kupata faida nyingi sana kutoka kwa mtaalamu wetu wa afya. Tuko naye mwingine, si mwingine, huyu ni Chuchu Nyamkunga. Ameweza kutuelezea vizuri sana. Kuna faida za kumnyonyesha mtoto. Wewe mama unayetutazama au mtoto unayetutazama, wewe ni baba, umeoa mke wako tayari amejifungua, muhamasishe kumnyonyesha mtoto miezi 6 bila kuacha, kwa sababu ina faida. Tunaweza kupata faida ya kumtengeneza mtoto anakuwa na akili nzuri darasani, lakini pia mtoto anakuwa analindwa dhidi ya magonjwa kipindi akiwa mtoto. Tunaamini kinga mtoto inakuwa ni ndogo, kupitia maziwa ya mama anaweza kupata kinga iliyo bora. Lakini tumeweza kuona faida nyingine. Mtoto huyu anayepata maziwa ya mama anakuwa anapata bondi nzuri kati ya mama na mtoto, yani uhusiano unakuwa ni mzuri. Iwezekane mama unamnyonyesha mtoto lakini anampenda house girl. Hii itakuwa tutaona kwamba hii ni changamoto. Kwa hiyo hizo zote ni faida za mama kumnyonyesha mtoto. Lakini turudi hapa tunapoenda kumalizia. Tumeweza kuona mama utengenezaji wake maziwa inategemea na chakula au mlo anaotumia. Lakini mwambie huyu mwanamke ambaye amejifungua Ni zipi faida za yeye kumnyonyesha mtoto yeye kwenye mwili wake yeye kama yeye? Kwa mfano tumeona faida kwa mtoto, anakuwa na afya njema, anakuwa na akili nzuri, bondi na nini. Moja ya faida ambayo tumeona kwa mama ni kupata bondi nzuri na mtoto. Mtoto atamuona kwamba ni mama ni mzazi. Lakini je, kuna ukweli kwamba mama akinyonyesha vizuri aweze kumsaidia kuto kupata mimba mapema?
Ya, sahihi. Kuna ukweli wa kutosha kuhusiana na swala zima la mama kumnyonyesha mtoto na swala zima la yeye kuacha kupata ujauzito mapema.
Ndio.
Kitaalamu wanaita ni kama wanaita lactational amenorrhea. Kwamba lactational amenorrhea kwamba ni mama hapati zile siku zake za hedhi mwanzoni pindi anapokuwa akimnyonyesha mtoto, lakini pia hiyo inategemeana na mwanamke mmoja na mtu mwingine,
Kwenda kwa kumbe inategemea, sio kwa wote.
tegemea.
Okay.
Lakini huwa kuna kipindi kadhaa muda usiopungua miezi 6 na kuendelea nadhani. Yeah. I'm not sure kwamba katika figure exact ya ngapi, lakini kuna ukweli uliopo kwamba lactational amenorrhea huwa inatokea.
Ya muda, ndio.
Kuna akina mama hawaingii katika hedhi zao pindi wanapokuwa wakinyonyesha, na wao inawasaidia kwa namna moja au nyingine kama njia tu ya wao kuweza kujikinga na kupata ujauzito wa mapema. Kwa tunashauri usisitishe kumnyonyesha mtoto, kwa sababu pia inakusaidia wewe kuendelea katika hali, kwa namna moja au nyingine kuacha kupata ujauzito mapema.
Mapema.
Inakuwa ni kama njia mojawapo ya wewe kuacha kupata nini mpaka pale utakapoanza kuziona mzunguko wako wa hedhi unaanza kuona.
Ujauzito.
Baada ya kuanza kuona mzunguko wa hedhi, basi unajua kwamba njia nyingine za kujikinga na swala zima la kupata ujauzito, kwa sababu bado mtoto ni mdogo na haishauriwi kabisa.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa tu pindi utakapoanza kuona tayari umeanza kuingia katika mzunguko wa hedhi wa kawaida kama ilivyo kawaida, ufuate taratibu zote za kiafya zinazoruhusu katika swala zima la kujikinga na kupata ujauzito, ili tu kulinda pia afya ya mtoto huyu ambaye bado ni mdogo.
Yeah. Ya huyu mtoto ambaye amezaliwa. Na imani mtazamaji umeweza kujifunza mengi kutokana na mada ya leo ambayo tumekuandalia, iliyokuwa tumeipa tu jina zuri sana, lishe ya mama na mtoto. Tunaamini sana mama mwenye afya njema, mama akipata mlo kamili, tunaamini pia mtoto anaenda kulelewa na kukua, atakuwa ni mtoto aliye imara, mtoto mwenye afya njema, mtoto ambaye haugui mara kwa mara. Ni wale watoto ambao unakuta wanakuwa very bright, na tunakuta ni watoto wana act very quick kwenye mambo yao. Sisi nikwambie tu hatuna la ziada, labda tumsikize mtaalamu atupe at least maneno mawili matatu tunapoenda kufunga mada hii ya lishe ya mama na mtoto. Kwa kutumia na dakika moja, toa maneno kadhaa ya kumuelimisha mama, ya kumhamasisha. Kama alikuwa anaona kumnyonyesha mtoto ni changamoto, muhamasishe angalau kwa maneno mawili tu ya mwisho aweze kuona kwamba ni jambo lenye umuhimu kiasi gani anapokuwa amempata tayari mtoto yuko naye, na asipoweza kumlinda anaweza akampoteza bwana.
Asante sana. Nipende kuwaambia wananchi wenzangu, hasa wakina mama ambao tayari wana watoto au wanaendelea kupata watoto, kwamba swala la lishe ni muhimu sana pindi mtoto anapokuwa kazaliwa. Mtoto anapokuwa kazaliwa, hakikisha kwamba mama unamnyonyesha kwa muda wa miezi 6 bila kuchanganya na chochote. Hakikisha mtoto anapata chanjo zake za msingi kama ambavyo alivyoelekezwa au inavyoelekezwa na watoa huduma wa afya, kwa sababu tunaamini kwamba sasa hivi tumeshatoka katika zama la kina mama kujifungulia majumbani. Wanashauriwa sana na ndivyo inavyotakiwa kujifungulia katika vituo vya afya, na pale watapewa utaratibu wote wa namna gani wa kufanyia chanjo kwa watoto. Ahakikishe mtoto anapata chanjo zote, lakini pia ahakikishe anafuatilia afya ya mama, afya ya mtoto kwa ukaribu. Pindi atakapopata maradhi, ahakikishe kwamba mtoto huyu si tu kwenda kuchukua dawa na kurudi, bali ampeleke katika vituo vya kutolea huduma atibiwe. Bila kusahau, kula kwa mama ndio kula kwa mtoto. Mama kula vizuri, afya yako imarike, kula chakula mlo kamili, hakikisha mlo kamili umeula vizuri, na pia mtoto Atapata chakula au atapata maziwa ya kutosha na mazuri. Bila kuwasahau wakina baba. Wakina baba ambao tayari sisi ndo waamini walezi wa familia zetu, tusijisahau, tuhakikishe tunawapatia wakina mama chakula cha kutosha, tunawahemelea vizuri, na wakina mama wale ambao tayari watakaokuwa kwamba wanatumia wahakikishe wanakula chakula hicho kwa kufuata utaratibu huu ambao tunaojaribu kuufundisha. Jitahidi kumnyonyesha mtoto, mweke mtoto kifuani kwako, mtoto apate maziwa ya kutosha, inamsaidia yeye kumlinda kiafya na kupandisha kinga zake za mwili, kwa sababu tunaamini watoto kinga zao za mwili ziko chini. Maziwa ya mama ni kila kitu kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 na kuendelea, ndipo tunapotakiwa kuanza kumchanganyia na chakula kingine taratibu taratibu taratibu. Usifikirie kwamba mtoto baada tu ya kufika miezi 6 ataanza kula kama wewe unavyokula, kwamba ukimtengea kikombe cha uji au bakuli la uji lote alimalize kwa wakati mmoja. Mtoto atafundishwa taratibu. Kumbuka hicho ni kitu kipya kwake, anatakiwa kuendelea kufundishwa taratibu taratibu, hata kama atakula vijiko viwili vitatu. Usiache na ukakata tamaa kumlisha mtoto. Hakikisha kumnyonyesha katika kipindi hicho chote mpaka atakapofikisha miaka 2, wakati huo akiwa anaendelea kutumia chakula kingine pindi atakapofikisha miezi 6 na kuendelea. Asante sana.
Asante sana, asante kwa maneno mazuri sana. Mtazamaji, mimi naomba tu nikukumbushe kuna kamsemo kanasema kula ya mbuzi ni kamba yake, lakini leo tunaondoka kwa kukuambia hivi, kula ya mama na shiba ya mama ndo shiba ya mtoto, ndo ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo mama, make sure unafuata mlo kamili, unashiba. Ukishiba wewe, yani unavyokula, ukila ile nyama, sio kila nini, ule mlo kamili unaokula wewe, mtoto akinyonya naye ndo kala kupitia kwako. Kwa hiyo mtoto akikua kwa afya ambayo elect, najua mama kuna kitu ulifanya, lakini na wewe baba make sure unazingatia tayari mama alishaleta mtoto duniani. Make sure unamzingatia afya ya mama na mtoto, unawapa kile kinachostahili. Bana, nikwambie hii ni The Counter Book Show ya Kijanja na hii ni Nish TV, one and only MC Tollerboy, yani TALLERBO, kupita mtandao wa kijamii unaweza kunipata. Nikwambie until next time. Guess what? Next itakuwa ni kwa nani? I don't know. Kumbatia Nish TV, tukutane wakati mwingine.